Hujambo mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu popote pale ambako unaendelea kututazama kwa wakati huu, matumani yetu ni kwamba wewe ni muheri wa afya. Tunakutangazia matangazo haya kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu, tunakaribisha kwa moyo mkunjufu kwa kufuata habari zetu kwa wakati huu. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo ni pamoja na zile zisemazo kuwa wanapatikana mjini Baraka mawaziri wa jimbo hili akiwemo hule ahusikaye na ujenzi wa barabara na hule wa elimu, ili kuja kukagua barabara za mitaa ambazo zitatengenezwa mjini Baraka. Msafara huo umefika Ijumaa ya tarehe 25 Julai 2025. Ilikuwa ni muda wa mchana ndipo msafara huo umefika mjini Baraka na ukipokelewa kwenye beach ya Ebaz ukitokea pa Uvira, makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kusini, na ukipokelewa naye meya kwa muda wa muji wa Baraka Bi Emerite Tabisha na vitengo tofauti vya kiserikali. Msafara huo ambao unaundwa naye waziri jimboni ausikae na barabara Mheshimiwa George Kibonge Babingwa, naye waziri ausikae na elimu Mheshimiwa Bi Katerine Kijana umefika hapa Baraka ili kufanya kazi za kuangalia barabara ambazo zitakazosawazishwa au kuboreshwa kwa kutiliwa pave. Nimefika hapa Baraka na kampuni ya ujenzi ya ESEK kwa kufanya kazi hizo za kutengeneza barabara, na sasa ni hatua ya kukagua, amesema hivyo waziri ausikae na barabara mara tu alipowasili hapa mjini Baraka kutokea Uvira. Na alipoulizwa ni muda gani alionao mjini humu, waziri huyo amejibu kuwa ni takriban siku 5 ndizo atakazoziendesha mjini humu katika ziara yake ya kikazi. Mwishowe waziri huyo ahusikaye na barabara jimboni Mheshimiwa George Kibonge Babingwa amealika raia wa muji wa Baraka kuunga mkono kazi hizo ili zifanyike katika kazi inayofaa, hasa zaidi kuwalindia usalama wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi itakayotekeleza kazi hizo ikitokea huko Burundi. Tuangazie pia habari zetu hizi na habari za huko Rugezi. Mapambano makali yameripotiwa ndani ya kijiji cha Rugezi, sekta Mutambala, tarafani Fizi, kati ya kundi la Biloze Bishambuke na waasi wa Twirwaneho Red Tabara wanaoungana na M23. Katika mazungumzo naye msemaji wa kundi la Biloze Bishambuke Bwana Strateji na Mubamba ni kwamba yote yalianza pale ambako Twirwaneho iliwasili katika vijiji mbalimbali vya pembezoni na Rugezi na kuendesha vitendo vya uporaji wa mifugo ya wananchi, swala ambalo wazalendo wa kundi la Biloze Bishambuke hawakulifumbia macho. Hawa wameshambulia waasi hao na hadi sasa matokeo bado kujulikana. Huyu hapa Strateji na Mubamba anaeleza afuatayo.
Asubuhi mapema ya Ijumaa Julai 25 mwaka wa 2025 kwenye vijiji kadhaa vya sekta ya Lulenge hususan usultani wa Basimukuma Sud, mapambano makali yalianzishwa kati ya wazalendo wa CPLC FABB, kundi linaloongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngomanzito, zidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Kuanzia hapo asubuhi saa 10 ndipo wazalendo ambao wana nia ya kuimarisha usalama wa raia na mali zao waliweza kuanzisha shambulizi dhidi ya waasi ambao walikuwa wanahusika mara kwa mara katika vitendo vya pora mimea ya wakaaji wa vijiji kadhaa kando kando ya Kawela, na ndipo wazalendo waliamua kuweza kuwashambulia ili kwamba waweze kulinda usalama wa raia na mali yake. Tukumbushe kwamba, bwana mtangazaji, mapambano yanaendeshwa kwenye kijiji cha Kivumu, Kawela na Luemba, tukiwa kwenye usultani wa Basimunyaka Sud, sekta ya Lulenge, tukiwa tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Matokeo, bwana mtangazaji, mpaka sasa mapambano yanaendelea, lakini kwa sasa kambi tatu za waasi zimeunguzwa tayari na wazalendo wa CPLC FABB ambao walikula kiapo ili kwamba waimarishe usalama wa raia na mali yake.
Tuangazie pia habari zetu hizi na habari za huko Butembo. Muungano wa wanaharakati za shirika za kirahia na makundi ya shindikizo katika muji wa Butembo haikubaliani na maandalizi ya siku bila kazi mjini humo inayopangwa kuendeshwa Ijumamosi ya tarehe 26 na Jumapili 27 Julai 2025 ili kukumbuka wahanga wa maandamano ya kupinga MONUSCO yaliyoendeshwa tarehe 26 hadi tarehe 27 mwaka wa 2022. Bwana Frank Mukenzi ni msemaji wa vuguvugu za raia na shindikizo hizo mjini Butembo, aeleza hapa sababu za wao kupingana na uendeshwaji wa siku bila kazi mjini Butembo.
Si iye mimi najua Synergie haiyasema kusikue kazi kwa siku moja. Ile siku mbili zote tulizichunguza, tukaongelea kuhusu kazi, hatusema kazi siku, tusema kazi ikuwe, lakini tunakumbuka watu walifariki. Donc sisi tuna reconnaître ya kwamba tulipoteza watu, lakini hatuyasema kazi sikuwe. Wale ambao wanasema UPDF vitu gani, haiya kwa mambo ya Synergie kwa siku ya leo, na wale ni groupe tunaweza sema basi mkakuwa na namna mnaweza mkawatokea mwaongeleshe nini wanatarajia. Mais sisi wakati tunatarajia kitu tunaifanyia na taratibu, tunaitaka watu, tunaongelea watu ndio wanaamuaka, na Synergie hii haiko ya mtu mmoja ama watu mbili, ni Synergie ya wakaaji wa mgini ya Butembo na kando kando, wanapangilia mambo yote kwa usawa. Synergie muizuma kama ngapi haiyaongelea mambo ya mwenye aliongea hiyo ni yengine kundi yenye haiko Synergie. Synergie haiyapangia pale, inaongelea kuhusu watu wanawawa kwetu kiolela, hapana kuongelea watu kusema watakuwa watakia namna gani, ile haiko sie vraiment. Synergie ina rejeter a bloc ile vitu, na inasema kama kuna wanaweza ongea mingi ni wale ambao wanaandaa na walisha jiidentifie mzuri na wanadhani wanajulikana vizuri. Antuka sie tunasema watu wajielekeze katedrali kwa kanisa, pasipo baada ya kanisa tutajielekeza Kitatumba kwenda omboleza na famie, na kila mtu ataendelesha maktiviti zake pasipo tatizo. Lakini hatuyasema kazi siku, tunasema tuwakumbuke wale wandugu wetu. Sisi kama Synergie tuliikalia hiyo date, na ilikuwa ni date mbili. Kuna kwa date ya tarehe 26 ndio kesho sikia posho ambayo watu walifariki hapa Butembo kiolela, na ilikuwa sana ni vijana ambao walitika kujitoa, tunawaza haiwezi pita pasipo kufanya kitu, na ndio maana kitu kama tunapanga, kitu kwanza tunapangaka pamoja na mafamia za wale mavictim, wale ambao waliachiliwa na wenzao na mafamilia wao na ndugu wetu. Na kitu ambacho imepangiliwa kesho kutakuwa misa pale katedrali, na ile ndio programu yenye iko kwetu. Baada ya misa tutajiorandisia wote, tutajielekeza Kitatumba fasi ambapo wale watu wanazikiwa, ambao tutakuwa kutia au kudeposer kumamaua kwa kusema wandugu tunawakumbuka. Na ingine tuliongelea ilikuwa date ya le 2, tarehe 2 mwezi wa 8 ambayo imetolewa. Kwa hiyo mauaji tujuri ya kiolela imepatikana ndani ya nchi yetu, na iko date nationale. Sisi ile ndio mambo hii tuliongelea kwenye mkutano wetu. Le 27 haiko pale tuliongelea, na ikitu tuliongelea ni hiyo kukumbuka watu, ni siku ya kukumbuka watu walifariki na mafamilia, vraiment tuko tunaenda ni kuombolezana tena pamoja na hao watu.
Tutamatishe habari zetu kwa siku ya leo na habari hizi za kitaifa. Kesi inayomkabili rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange imeanza kusikilizwa Ijumaa ya tarehe 25 Julai 2025 pa Kinshasa nayo korti ya kijeshi. Mengi zaidi naye mwenzetu Isaac Mulucha Ashibe kisha kupekua magazeti.
Ndiyo, kulingana na gazeti la Africa News linasema kwamba Joseph Kabila, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na seneta wa maisha, anatakiwa kujibu mashtaka kadhaa mazito baada ya kuondolewa kinga yake ya useneta. Kulingana na mwakiki mkuu wa FARDC aliyenukuliwa, Kabila anashtakiwa kwa kushiriki katika harakati za ghasia, uhalifu dhidi ya amani na usalama wa binadamu, mauaji ya hiari, usaliti, kujiunga na uasi, unyanyasaji, kutesa watu, kushiriki katika kusapoti jeshi inayoshikilia mji wa Goma. Baada ya kuondolewa kwa kinga yake kwenye baraza la seneti mwezi Mei, gazeti la Congo Nouveau linakumbusha kwamba rais wa zamani sasa atakabiliwa na mahakama ya kijeshi katika kushiriki kwenye mzozo wa silaha. Hii inafuatia makubaliano ya amani yaliyosainiwa mnamo Juni 27 huko Washington kati ya DRC na Rwanda na azimio la kanuni kati ya serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23.
Kulingana na Le Potentiel, kesi hiyo inaanza wakati ambapo Joseph Kabila ameanzisha ngome yake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa huko Goma na Bukavu, miji miwili iliyochukuliwa na waasi, ambapo walifanya mashauriano kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mzozo unaoendelea. Upande wake, gazeti la Reference Plus linaonyesha kuwa Wakongomani wanatarajia kesi ya kipekee dhidi ya kiongozi wa FCC. Kulingana na Info 27, kesi hii inaweza kuwa ya kihistoria, mwisho wa kutokuadhibu wafanyasiasa, lakini pia inaweza kufufua majeraha ya uchungu katika nchi ambako vita vya mashariki vimegharimu zaidi ya maisha ya watu milioni 6 tangu mwaka wa 1998 kulingana na makadirio. Gazeti la Le Phare linaripoti baada ya miezi kadhaa kutokuwepo kwa Joseph Kabila, alipatikana tena Juni iliyopita huko Goma na kisha huko Bukavu, ambapo waliongoza mashauriano na wawakilishi wa kisiasa na kijamii juu ya usalama na mzozo wa kisiasa. Le Quotidien inazingatia kuwa sasa ni kwa serikali kuchagua, je, tunapaswa kujadili kwanza au kujadili wakati kesi inaendelea inayohusisha waasi au upinzani katika hatari ya kuwasili matokeo ya mazungumzo. Kwa kumalizia, Eco News inasisitiza kwamba rais wa zamani, sura ya muda mrefu katika siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sasa anaelezewa kama mtu aliyepita na serikali ya Felix Tshisekedi.
Mtazamaji na msikilizaji wetu, kupitia hapo ndiko tumetamatisha habari zetu kwa siku ya leo. Tunathamini sana kwa kuungana nasi mwanzo hadi tamati. Tunakusii usikosi kulike, kucomment na kusambazia wengine habari hizi. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tukutanane baadaye kwenye vipindi vingine panapo majaliwa.